Afande Zu.
Yes, afande.
Afande Freeman.
Yes, afande.
Afande Moses.
Ndio afande.
Nimewaita. Nilitoa ripoti hapa. Kuna huyu jambazi sugu aliyeshinda na ametoroka ameenda kijijini. Sasa nawapa oda, nahitaji huyu apatikane. Sawa?
Yes, afande.
Nimeletewa picha zake hapa. Ndiye huyu. Umemwona?
Namjua.
Najua. Sasa jambazi wa kiume huwa ni rahisi kumtumania askari wa kike tumpate. Afande Zuu.
Ndio afande.
Kulingana na taarifa, semekana huyu jambazi ameonekana kijiji cha Kasera akielekea kijiji cha Boma.
Ndio mkuu.
Kazi na kuachia wewe. Utashikiana na maaskari wenzako. Uende ukatumie mbinu zako zote za kijeshi, za kiaskari, mletee huyu mtu hapa.
Sawa sawa mkuu. Kwa sababu hata huko kijijini kwenye ameelekea ni kijijini kwetu. Kwa hiyo itakuwa vizuri na urahisi kumkamata huyo mtu.
Sawa sawa. Nataka kabidhi silaha. Hakikishe mnamletea hapa.
Yes mkuu.
Naombeni ushirikiano wenu katika kazi.
Sawa mkuu.
Sasa basi, naombeni mkae makini na hii kazi niliyowapa.
Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Sitaki uzembe kwa kazi, mhakikishe mnamleta hapa. Sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Niwatakie kazi njema.
Sawa mkuu.
Kae makini na kazi. Halo. Jambo afande. Nishatuma maaskari. Ndio, shatoa kazi kufuatilia yule jambazi sugu. Sasa. Nitakia wakati mwema.
Oi, Mr. Rama.
Ah, niambia kaka.
Safi bwana, vipi?
Safi safi bana. Ah, umepotea bana zamade.
Nipo bwana.
Sasa hebu leta bag bana kusaidia, jua umechoka kweli.
Ila usiweke mbali.
Eh, kaa bana, karibu bana, karibu.
Nataka kwenda kumuona Bi Martha hapa. Unajua baraka zimeanzia kwako leo.
Ndio hivyo. Na waje kupotea kweli yani.
Ah, lazima tupotee kaka bwana. Huku kijijini wengine tutakaa mikono yenyewe ni hii, hatujui kulima tutakula nini bwana. Lazima tupambanie mjini kule bwana.
Ndio hivyo lakini kaka, toka ndoko town. Na kuona umechange kabisa, umekuwa drip yani unapiga miwani fresh yani kijanja janja hizo nywele yani uelewe yani.
Ndio hivyo bwana, mishemishe bwana. Wewe wengine tutakaa kijijini tule nini huku ndugu yangu, hatujui kulima, hatujui nini.
Sawa kaka yote lakini ngoja nikuchekechekia maji maji hapa ma juice juice enjoy.
Poa bwana, sijui umejuaje bwana, isikii kweli kweli.
Najua safari ni ndefu hiyo.
Poa bwana, wewe cheki alafu mimi nipo hapa nje nakusubiri.
Ah, sawa.
Alafu mtoto anakaje karibu na ile bagi langu? Bagi lina mazaga ile, washangaja kutoa ndani huko kuna bisu hapa aanze kunitangazia kijijini kuwa mimi mbaya sijui nini. Ile bagi langu.
Dada.
Karibu jamani. Asante, asante.
Siku nyingi dada yetu.
Poa pia mimi nimewamisi.
Tumekumisi. Umezidi kunawiri dada yetu, umezidi kunawiri mpaka nywele nyeusi.
Ah, huyu ashakuwa mdogo wangu. Mambo ya mjini hayo.
Umependeza dada.
Asante.
Karibu dada, karibu.
Karibu.
Haya, mpokee mgeni dada yako hapo ndani.
Karibia. Vipi kwema huko?
Namshukuru Mungu.
Ulimaliza shule?
Bado lakini naona kama nitashindwa kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana huko kwetu kijijini.
Utashindwa tena?
Naona kama nitashindwa.
Fanya kazi gani?
Yote tu hata kama ni boy shamba, nikipata mtu ana mbuzi zake ataka nini kijana wa kuchunga.
Ah, mdogo wangu, huko ndo kupotea sasa.
Kweli.
Wewe endelea na masomo tu. Hivyo hivyo hata kama ni magumu, maisha ni hivyo. Kwa sasa hivi hakuna kazi, hasa kama hukusoma ndo hakuna kazi kabisa. Bora tu usome.
Ni sawa dada. Sasa nitajitahidi.
Sasa kwa kuwa nimerudi, itabidi utarudia shule tena. Mambo ya ada nini, kila kitu mimi nitakulia. Rudi shule mdogo wangu.
Nimeshukuru sana dada kwa kusikia hivyo.
Sawa.
Nimeshukuru sana dada.
Hata mimi nimeshukuru kwa kunielewa.
Yaani kwa hilo tu nitajitahidi.
Yaani dada, bora umwambie kwa sababu huyu ni kibri, hasikii, sijui kwa sababu ananena mdogo.
Oh, ushaanza kuwa na kidevu mamana.
Sio kama ni kidevu.
Ehe.
Anang'ana tu nikifukuzwa na hela mtihani hanitolei. Ya kwenda kula shule wenzangu wanakula miogo hanitolei. Alafu ambua ni kiburi. Haniambie wewe.
Watu wanasoma, kuna wengine mtu anakuambia mimi nimesoma, nimelimia kibarua ndo ajilipie school fees. Wewe hakula shule tu peke yako.
Wenzio wanakula miogo, wenzio wanakula miogo pale lunch, umekaa. Wanakula nini umekaa. Kuna kitu utaingiza kweli?
Sasa kila kitu mimi nitakulia, utarudi shule, si ndio mdogo wangu? Sawa. Na wewe?
Nashukuru sana dada.
Na mimi niko poa.
Kaka bwana, mzigo wa leo mzuri kabisa yani.
Aisee, na vile nilikuwa nimeumisi bwana. Unajua kule mjini, unajua nipo da.
Ndio hivyo.
Mwanangu kule yani kuingiza mraja au.
Najua leo nini haitakikani kule yani. Lakini huku kwetu unajua freestyle yani.
Wewe acha tupige mrungi, jicho liwe nyanya. Afu tushamaliza sisi tutajua cha kufanya, au sio?
Hamna shida bwana. Hapa leo ni free nation yani. Bora tu enjoy.
Alafu wachogumu bwana, miraa bila gomba yaendaje? Mimi mgeni unajua unanikaribisha huko.
Wewe tulie, si bado uko na mimi?
Acha nijisaidie basi.
Hapo hapo. Nakusubiri hapa hapa.
Lakini huku msituni huku sijazoea.
Taratibu bana, kuna nini unaweza kukutana na nyoka humo.
Hatujazoea bwana.
Ah, sawa.
Alafu jamaa ana mali nzuri sana.
Mambo zenu.
Poa.
Poa kabisa.
Karibu.
Halafu yule jamaa mbona amefanana na yule mwenye tunamtafuta? Mbona anakaa kama ni yeye?
Kaka vipi? Oh, kaka.
Eh?
Vipi sasa? Mbona shangaa shangaa sasa?
Ah, ile pisi ya wapi?
Hapo mtakata kwa mzee Msanja hapo.
Kwa mzee Msanja.
Mzee Msanja, kwani mpata yule mzee Msanja pale?
Mzee Msanja. Okay, ni sawa. Mimi niwe nampata niwe simpati, itabidi unisaidie.
Sija.
Nimeikubali hii pisi mwanangu, nimeielewa. Eh.
Sasa yule mzee pale huwa ndo
Acha story nyingi bwana, acha story nyingi bwana. Hata miraa sasa hivi naona hailiki.
Sasa ndo tunamfuata, tuifuatilie sasa sasa.
Tuifuatilie ile pisi, tuifuatilie bwana.
Ah, twende zetu. Kwenye mambo kama mimi nachia mimi sasa.
Hapo. Vipi dada?
Poa, vipi?
Fresh. Nilikuona juzi pale, nilikuwa nimekaa na rafiki yangu pale, ila sikupata muda wa kuongea na wewe. Na hata sasa hivi pia utashangaa nikikwambia bado nina haraka. Ila ningependa tuonane baadaye kwenye bustani kule, sio kama inawezekana.
Mimi?
Eh.
Sawa, kwa sababu mtu hakatai wito.
Inakuwa ni vizuri. Sasa basi nisikuchoshe na pia acha na mimi nisichelewe. Kwa hiyo tunaona bustani ile jioni. Sawa? Si unajua bustani hapo chini hapo?
Kule chini kwa mzee, si mzee nani kule mbele?
Kabisa, tupatane hapo dadangu.
Okay, poa.
Sawa, nitafurahi.
Sawa sawa.
Haya.
Halo. Jambo afande.
Yaani wewe ni mrembo na umeumbika kweli kweli. Yaani kila sekta wewe uko vizuri.
Asante kwa hilo.
Ila nikajaribu kumuuliza rafiki yangu kama anakwe kufahamu zaidi, akasema yeye pia ni mgeni. Ila naona si vibaya kama tutafahamiana. Mimi naitwa Jackson, na wewe?
Naitwa Zu.
Unaitwa Zu. Na jina kusema kweli linaendana na muonekano wako. Sasa mimi nisiwe mrefu sana kwa sababu nisikupotezee muda. Kwanza nikushukuru kwa maana umeonyesha nidhamu ya hali ya juu. Sio wasichana wote unaweza kuwaita hivi alafu wakaja moja kwa moja. Ila pia nikueleze kwamba mimi nimetokea kukuelewa sana. Na ingekuwa vizuri sana kama tungekuwa wapenzi. Sijui unalichukuliaje hili?
Mbona haraka haraka hivyo lakini?
Wenyewe wanasema haina baraka, lakini mimi kusema ule kweli yani, unajua unaweza chelewa chelewa pia mwisho wa siku ukapata mwana ameenda. Unaona, ikawa si wako. Kwa hivyo mimi naona mapema ndio best zaidi.
Sawa, hata mimi pia nimekuelewa, ila utakuja nyumbani?
Nyumbani halina shaka hilo.
Sawa basi, kama
Unaonelea nije lini? Hata ukisema jioni hii mimi naweza kuja.
utapanga wewe mwenyewe utaniambia.
Haina shida. Basi si unipe mawasiliano hapo. Alafu namba yako ya simu. Basi poa, nitakutafuta.
Okay, poa. Asante.
Haya, poa.
Haya.
Yaani watu kama hao ukatumiwa, alafu labda wewe ni jambazi, alafu tumwe kama wale. Ah, unakamatwa. Yaani hata utoshi, unakamatwa yani unakamatwa mzima mzima, maana vile ni vyambo vingine vile jamani. Ah, imeniramba vibaya sana.
Hello, afande.
Jambo afande.
Umeona hiyo picha yenye nimekutumania?
Ndio.
Ehe. Huyu jamaa nimemuona huku kijijini kwetu. Nimemuona kabisa na nimeona ndo huyo. Kwa hiyo kesho mje huku mtaani kwetu, tutapatana naye kabisa. Sawa sawa afande. Okay.
So, si unasikia? Yaani kwa vyovyote vile lazima tumshike huyo jangili. Wewe unasemaje?
Kweli kweli.
Unachuma wewe?
Hiyo ni vitu ambayo siwezi acha nayo.
Leo lazima tumshike.
Sasa afande, chenye mtafanya, mtaingia humu ndani mjifiche mara moja, alafu mimi nampigia simu waje hapa. Tumkamatie hapa.
Amaanisha namuita.
Napigia simu namuita mimi.
So tujifiche hapa.
Jifiche hapa.
Haya.
Mimi nampigia simu.
Sawa.
Hello baby. Mambo. Uko wapi? Mbona sikuoni? Ah, uko hapo njiani. Sawa sawa, niko hapa nyumbani nakusubiria basi. Fanya chapu. Okay. Hapa.
Baby, baby. Poa, uko fresh.
Uko.
Kwa hapa ndo nyumbani? Sawa.
Right.
Ah, asante.
Right.
Surprise. Kwa mrembo kama wewe nakataa nini?
Funga macho.
Funge macho. Itabidi miwani nitoe. Nitoe naye, nitoe. Sasa kwa hivyo nifumbe macho.
Funga macho.
Ah. Kwa hivyo nifumbe macho.
Fumba macho.
Nifunike kwa mkono kabisa ama nifumbe tu kawaida?
Hata nikufunga kitambara ama utafunga na mkono.
Acha nitumie mikono yangu.
Sawa sawa.
Si unaniamini? Sitaona.
Ah, poa.
You are under arrest. Anything you say will be used against you in the court of law.
Chini ya ulinzi.
Baby, nini sasa?
Ndio hivyo sasa.
Ndio unaniaktia ama?
Utajulia mbele mbele, hiyo ndio surprise nilikuwa nimekuandalia.
Sasa tuna act ama?
Wewe simama.
Simama.